Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na shabiki wa Simba. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambao umetamatika pale Afrika Kusini na mnyama Simba kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na mikoani kumekuwa na shangwe na nderemo, lakini vile vile Afrika Kusini yenyewe kwa maana ya wachezaji wa Simba pamoja na mashabiki ambao walijitokeza wamekuwa na furaha sana. Bwana, hongereni sana na Simba, na mmejisikiaje sasa kufika fainali, na fainali ni rasmi kwamba mnacheza na RS Berkane tarehe 17 na tarehe 25?
Kwanza ni furaha kubwa sana, miaka 30 na kitu tunaingia fainali tena leo ya shirikisho. Baada ya mwaka 93 kuingia fainali ya shirikisho la CAF, na leo hii tumeingia fainali tena. Kwa hiyo ni furaha kubwa ambayo tunayo, ni furaha kubwa, ni furaha kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata kuingia fainali kwa mara ya pili kwa timu ya Simba. Na pongezi kubwa ziende kwa uongozi wa Simba ambao unaongozwa na Mangungu akiwa na Mheshimiwa Rais wa klabu ya Simba Mo Dewji na Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutupa nguvu kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Pongezi za pili ziende kwa kocha wetu Fadlu Davids ambaye leo ameingia na mpango kazi kuhakikisha Simba inaingia fainali. Hatukuwa na ubora kwenye mechi, hatukuwa na ubora kwenye pitch, tulikuwa na target kwamba Simba ingie fainali. Tungetafuta ubora, kocha wetu angetaka ubora kwenye pitch, tungefungwa, Simba ingetoka. Kwa hiyo ameingia na target kwamba Simba ikacheze kwa tekniki. Ndio maana ukaona mbele kamwacha Mpanzu, kamwacha na Kibu Denis ili wale wawili wafanye kazi kumfanyaje sio kaifu liko goli Steven Mukwala ili amalizie. Huku nyuma leo hii ukimwona Shabalala amepanda kupiga cross. Leo hii ukiona cross ya Kapombe, kwa sababu yani ni mkakati wa kocha kuhakikisha Simba inajilinda mbele, baada ya hapo tupate ushindi tusonge mbele.
Bwana, kiujumla namna ambavyo mmecheza hii leo tumeona kumekuwa na maamuzi magumu ya referee akiweza kukataa goli alilofunga Stellenbosch, lakini vile vile akikataa mikojo ya penalty kwa timu zote mbili. Simba mlipata mkojo wa penalty akagoma, lakini vile vile Stellenbosch nanyi wakapata mkojo wa penalty wakafanya maamuzi ya kugoma. Kwa nini hili jambo mmelionaje?
Ndio faida ya VAR. Faida ya VAR ndio hiyo, na ndio maana tukasema itapofika nusu finali lazima VAR ifanye kazi, na sio kwetu. Hata mechi za klabu bingwa kuna magoli zaidi ya 4 yalikataliwa na VAR. Kwa hiyo hata ile la Simba likataliwa na hii penalty Simba kukataliwa, hiyo ni kazi ya VAR. Assistant referee amefanya maamuzi, sisi tumekubali. Na ndio maana tukasema mpira wa leo ni target, kwamba kocha wa Stellenbosch ana target yake na kocha wa Simba ana target yake. Ndio maana kuona leo Stellenbosch walifanya kazi kubwa, walifunguka ili wakatafute goli ambao tuwe sawa na wao. Na sisi kocha wetu kaingia na mpango kazi wa kusema kwamba mimi sifunguki, natoa watu wawili mbele, watatu nyuma na bado nazuia kwa kisha niweke akiba goli langu Dar es Salaam ili niingie finali. Na kweli target zake na akili yake Fadlu Davids imefanya leo Simba imeingia finali.
Bwana, RS Berkane mnajiandaa vipi kumkabili
Simba kwa Waarabu? Simba kwa Waarabu usimwambie. Yaani Waarabu ni watu wa Simba. Hamna Mwarabu anayemsumbua Simba. Huyo Berkane anasema alishakuja hapa kalala. Sio mara moja. Huyo Berkane anasema Simba namtafuta leo wa kesho aje, anapigwa. Kwa hiyo finali hii nasema ya RS Berkane na Simba, Simba ni bingwa finali hii. Tunaanza away kama hizi ya nyumbani. Shamba la kwa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani wa Simba, Benjamin Mkapa ukiwa bora, tukiruhusiwa tukashiriki pale finali, Simba bingwa Tanzania.
Simba bingwa?
Tukiruhusiwa tukashiriki finali pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba akacheze uwanja wa Machinjio, Simba bingwa wa shirikisho. Hakuna kuzuia hilo.
Wewe hakuna kuzuia.
Hakuna kuzuia. Simba ni bingwa wa shirikisho mwaka huu. Huu ni mwaka wetu. Mungu tuko naye. Na ndio maana tukaomba na Mungu. Toka tunaingia makundi tunaomba Mungu. Tunaingia robo finali tunaomba Mungu. Tumeingia nusu tunaomba Mungu. Tumetumia mitume yote kina Mwamposa, kina Sheikh Waridi na mashehe wengine wakaza wakaza ili kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Na ndio leo hii Mungu amejibu. Tumeingia finali.
Bwana, kiwango cha Pinipini Camara hii leo umekionaje?
Ndio kipa bora wa Afrika anayekuja. Kwa sababu kipa bora ambaye walikuwa wanamtegemea timu yake imetolewa Ahali. Sawa? Kipa wa Ahali nadhani unamfahamu vizuri.
Elshanawi.
Al-Shanawi ndio kipa bora, ndio? Ametolewa. Sawa. Aliyobakia Williams wa Mamelodi ambaye tadili na Pinpin Camara. Tunategemea Pinpin Camara ndio atakuwa kipa bora kwa sababu ana mifano toka Toka tunaingia makundi, tunaingia robo, tunaingia nusu, kuna mambo ameyaonyesha. Amezuia penalty kadhaa, katoa mipira kadhaa. Kwa hiyo tayari mpaka hapa tunasema Pipi ni Camara ndio kipa bora Afrika.
Bwana, viunga vya Dar es Salaam na mikoani kumekuwa na shangwe sana.
Ili furaha hii huwezi kuizuia. Sawa ndugu Mnyasa, furaha hii huwezi kuizuia. Sababu tayari kuna watu hawajazaliwa Simba iliingia finali kama hii, hawajazaliwa. Leo hii wamezaliwa wakubwa, wanaiona Simba inaingia finali tena. Unawazuiaje wa watu? Kwa hiyo lazima ukubali kwamba Simba ni dude kubwa Afrika ambalo halina mpinzani wake. Hakika kabisa, ni dude kubwa Afrika. Hakuna mtu kushindana nalo. Ili dude hili.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club hakuna mtu kushindana naye. Na maana tunasema leo tumeingia finali kibabe. Tunamtaka Berkane.
Bwana, mtaanzia ugenini tarehe 17. Tarehe 25 mnamalizana naye Benjamin Mkapa. Hesabu zenu zikoje?
Hesabu kocha wetu Fadlu, kocha bora. Kocha wa mpira. Anayejua kutathmini mchezo. Anacheza mpira mchezo na mchezo. Hata mchezo huu atapodi kwenye uwanja wa mazoezi kuna target yake anayo. Changia mbinu mbadala. Kuhakikisha away tunatafuta goli moja au draw. Akija kwetu Benjamin Mkapa, machinjio ndio bingwa anakuwa pale unaishia. Simba ndio bingwa wa Tanzania, ndio bingwa ambaye atakayekuwa kwa mara ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Bingwa wake ni Simba Sports Club wa shirikisho.
Ni Simba Sports Club.
Bingwa wa kwanza Tanzania.
Kwa nini mnajiamini kwamba nyinyi mnachukua kombe la shirikisho barani Afrika?
Tuna timu bora. Tuna timu bora, tuna kocha bora mwenye mipango. Kocha mwenye mbinu mbadala. Anajua kila mechi. Yaani kocha wa Simba Fadlu Davids leo anajua nikicheza na Lipuli na chezaji. Nikicheza na Mazembe na chezaji. Mechi ya ligi na chezaji. Mechi ya shirikisho na chezaji klabu bingwa au mechi na chezaji. Kwa hiyo kocha wetu ana mipango mbadala. Kwa hiyo tunasema tunapokwenda kucheza na RS Berkane, kocha wetu mipango yake ni bora ili atafanya vizuri zaidi. Na ndio maana tukasema tukienda away moja toe draw, tushinde goli moja, akirudi nyumbani akija kwetu uwanja wa Benjamin William Mkapa tunampiga, hataki asitake.
Atake?
Atake Berkane asitake, tunampiga uwanja ule. Na tushampiga. Sio kama tunaanza, tushampiga Benjamin Mkapa na tutampiga tena, atake asitake.
Mnampiga tena.
Kwa Simba ni bora. Na tunajua hilo.
Kiburi na kitoa wapi?
Kiburi cha kwanza tumeshakwambia. Tushampiga kiburi cha kwanza. Cha pili, kocha tulionaye ni kocha bora ambaye anacheza mbinu na timu anacheza nayo. Ina uwezo gani? Inafungukaje? Inachezaje? Ndio kocha wetu anawaambia vijana wake chezeni hivi. Ndio maana hata wao wachezaji wetu wa Simba leo hii wanakuambia kocha wetu ndio anasema tucheze hivi.
Bwana, Bwana, wachambuzi walikuwa wanasema kwamba Simba haiwezi kufika finali. Unawaambia nini?
Nawaambia aibu yao. Aibu yao kwa sababu walikuwa wanatumika vibaya. Kama wanatumika vibaya, wajifunze kwamba Simba hii sio ya kuitabiria mabaya. Simba hii sio ya kuichezea. Simba hii ni Simba ya kimataifa. Leo namba 4 kwa ubora Afrika. Tunahitaji kuwa namba 2 kwa ubora Afrika. Kwa sababu Ali leo hayupo. Tubaki sisi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.